Hili ni agizo la Waziri Mkuu kufufua visima 197. Agizo hili tulipewa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, na mpaka tunavyoongea hivi sasa hiki ni kisima cha pili tunakifufua, na tumeshavikagua visima zaidi ya 12 ambavyo vilikuwa havitumiki, lakini sasa tunavifufua kwa kufanya pumping test pamoja na flushing, na maeneo ambayo yanaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuchimba visima kwa kushirikiana na wenzetu wa DDCA tunachimba visima. Hichi mnachokiona hapa tunafanya flushing ya hiki kisima. Kilikuwa kijatumika kwa muda wa miaka miwili mitatu, tunakisafisha. Kuna watu wa maabara ambao watachukua kwa ajili ya kupima ubora, na baada ya pale tutawakabidhi ripoti watu wa DAWASA kuhakikisha kwamba wanaingiza kwenye mfumo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapunguza hali ya upungufu wa maji katika jiji letu la Dar es Salaam. Hili zoezi ni endelevu na kuna visima zaidi ya 197 na vina wingi tofauti tofauti. Hichi kisima kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha lita 100,000 kwa saa. Kwa hiyo ni kisima kikubwa, na kuna maeneo mengine visima vikubwa vya namna hii bado vipo. Kwa hiyo hili tumeanza na tunawahakikishia kwamba ndani ya muda wa siku 10 tutakuwa tumekamilisha visima vyote, na kiasi cha maji ambacho vitapatikana kwenye hivi visima vitaingia kwenye mfumo.
Tangu agizo la Waziri Mkuu alilotoa siku ya Jumatano mpaka leo tunaongea Jumamosi, ni siku 4, lakini tumeshaweza kufufua visima zaidi ya 12. Na hiki mnachokiona nyuma yenu ni kimojawapo, na tunaendelea. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kupeleka maji katika mtandao wa DAWASA kwa sababu ya changamoto ya upatikanaji wa maji ambayo ipo. Na tuseme kwamba kutokana na kufufua visima hivi tunategemea kwamba ratiba inaweza ikabadilika ya mgao wa maji, kwa sababu wingi wa maji kama alivyosema mhandisi, hiki kinazalisha lita 100,000 kwa saa. Kwa hiyo ni zaidi ya lita milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo kitaenda kusaidia kwa maeneo ambayo tulikuwa tunadhania labda inaweza kachukua masaa mengi sana kwenye mgao wa maji.
Tutachukua sample, tutapima pH, tutapima electrical conductivity, tutapima na temperature, kujua temperature ya hayo maji. Alafu baada ya hapo tutachukua sample kwa ajili ya microbiology, kwa ajili ya kupima E. coli pamoja na vipimo vingine vya kemikali ambavyo tunapeleka maabara. Vipimo hivyo vya microbiology vinatoka baada ya masaa 24. Alafu vya kemikali vitapatikana as soon as possible, yani vitapatikana mapema iwezekanavyo, ili hao wananchi ambao wana shida ya maji wapate maji ambayo ni safi na salama kwa kipindi cha mapema zaidi.